Hapa ni Kigamboni ambapo wananchi hii leo hamasa zao wanazifanyia huku ambako kama unakuja bila daraja lazima utavuka maji kwa kutumia pantoni, ila wananchi wamevuka maji kwa kutumia daraja na wamekuja kuliamsha dude. Hii yote ni kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans Sports Club ndio wenyeji, mgeni wao ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambao mitaa yao ni Kariakoo pale Msimbazi. Mechi itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni, mchezo wa raundi ya pili wa ligi kuu ya NBC. Mchezo wa kwanza ukitamatika kwa Simba akiwa nyumbani kupotea kwa kipigo kizito cha mabao 5-1 la Kibu Dennis Prosper wakimuita mkandaji, huku Maxi Mpia Nzengeli aking'ara kwa kuweka chuma mbili kambani, Zouzoua Profesa Pacome, lakini pia kuweza kumshuhudia Kennedy Musonda naye akiingia kambani. Hii leo wananchi wapo Kigamboni wakiwa wanaliamsha dude. Hii yote ni kuelekea mchezo huo ambao ni mchezo muhimu wa ligi kuu ya NBC, huku mmoja akitaka kulipa kisasi kwa kile ambacho alifanyiwa mzunguko wa kwanza, huku mwingine akitaka kuonyesha kwamba kipindi cha kwanza ama mzunguko wa kwanza hakuotea, bali alifanya akiwa anajiweza na ulikuwa ni uwezo wake, kwa maana Young Africans kuweza kupata ushindi wa mabao mengi kiasi hicho. Kama unavyoona shangwe na vurugu la wananchi ni kama lilivyo, wakianikiza huku Kigamboni wakiwa wanapiga shangwe la kutosha, na unashuhudia wale mashabiki wenye ushawishi. Unamshuhudia Jimmy Kindoki ama ndo mwenezi wa Young Africans yupo hapa, lakini walioko mbele hapa si mwingine bali ni Godi Yanga, namuona Atu, lakini pia Makame ya Kilimali na wengine wengi wakiwa wameiongoza gurudumu hili la wananchi kumaliza hamasa hii ama kuanza hamasa hii huku ikisikika nyimbo ya leo leo kivumbi na jasho.